Nani. Rooney! Oh, wonderful! What a goal! At what a time! In what a place! What a player! Wayne Rooney out of this world! 2-1 United! One of the great goals in the history of the Manchester Derby.
Lakini sasa venye uli earn hiyo do inakaa kwa Ukiwa na kitu i appreciate value, hiyo ndo kitu ya the good vibe about someone, lakini ukiput bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day, na tunataka kusema asanti mazee, tumeona hii siku sababu si wengi wameiona, si tumeiona na tunashukuru, ama vipi? Yeah. Ya kwanza tu subscribe Positivity Stories pale YouTube, tuta appreciate sana tukiona mazee mmesubscribe na mnatufollow na mnatu advise na mnatupatia feedback yenyu on the stories that we are telling. Ya pili, I hope mnatufuata kwa social platform zetu zote. Tuta appreciate tukiona mme like na mna comment pia, mnatuambia tuzidi, ama vipi? Aha, ya tatu, merchandise. Wasee wameniambia tunataka hizi water bottle, tutazigetaje? Water bottle ziko, na kama unazitaka simple, comment tu hapa hivi down na sisi tuta ensure mmeziget. We will cater for the transport costs. Wewe tuambie tu unataka nini, pay for it, na sisi tutakumake sure imekufikia, ama vipi? Na as we always say, a part of what we get tunaenda pia kusupport wase wengine in the society wenye wanahitaji usaidizi, si ndio? Ni kusaidiana tu, hivyo ndo tutatoboa mazee, juu kila mtu anakapitia, ama vipi? Yeah. Haya, story ya leo itabamba, itabamba, itamotivate, itainua, na hope mazee mtu mmoja ama wawili wataget inspiration from this story, ama vipi? So story ya leo, tunasema finding your niche ama creating your niche. Na niche ni nini? Niche ni kitu inafanya ukuwe unique, kitu inafanya ukuwe different from the rest of the people, kitu inafanya ustand out. Na ni important sana ucreate niche yako. Cheki, kwa hii world sidhani kuna kitu moja unique yenye mtu hufanya. Kila mtu hufanya almost the same thing, similar things. As in, ukienda kwa field yoyote huwezi kuwa hapo peke yako, mko wasee wengi, but kitu tafanya ustand out ndo inaitwa niche yako. So kama tuseme unacheza ball, lazima kuna kitu ile inafanya Ronaldo na Messi wana stand out, either ni mabao, either ni maassist, either ni talent, but kuna kitu inafanya wa stand out. Juma footballer ni wangapi? How come ni hawa si kila saa wanakuanga wana stand out? Nini ilifanya Benzema aka stand out? Last season akakuwa Ballon d'Or winner. Kuna kitu inafanya una stand out. Na hiyo kitu inafanya una stand out ndio inaitwa niche yako. So mimi leo ni kukuambia create your niche. Na ukicreate your niche, trust me, uta stand out na utasikia watu wengi zaidi wanakuona, wanataka kuwa associated na wewe juu wewe ndo ume stand out kwa hiyo field. Na mimi nakwambia business, hebu ingia tao tu hapa. Pita pale Tom Mboya. Watu wangapi wanafanya mabusiness the same? Pita pale Moi Avenue. Watu wangapi wanafanya business the same? Masupa ni ngapi? Masupa ni mob. Mashule ni ngapi? Mashule ni mob. Mamat ni ngapi? Mamat ni mob. So a lot of people are doing similar things, but what makes you stand out? Ukicreate hiyo niche, hiyo niche yenye itafanya ukuwe different, ndio itafanya watu wako associated na wewe, ndio watu watakuona wewe ni different, ndio watu wataona wewe ndio the best, ndio watu watataka kuwa associated na wewe. So mi leo ni kuwa advice, create your niche. Na ukicreate niche yako, sikudanganyi, utafika penye unataka kufika. Juu hiyo field huko mna compete wase wengi sana. Be different, stand out. Na sikudanganyi, utatoboa.
Utatoboa, but hiyo niche lazima uicreate, lazima uicreate, na ina take time, lakini take time, create it, alafu uende utaenjoy the fruits of it. Ama vipi? Yeah. Story ya leo, hey, tunavuka mipaka mipaka, na tunaenda nchi inaitwa England, huko kwa Queen maze. Huko ndo story inatoka leo, na ni story ya msee fulani amazing sana. Haya. So buda alizaliwa huko hivyo England, na venye alikuwa myang, kuna kitu moja ilikuwa ina stand out juu yake. Alikuwa anapenda sana kucomment juu ya vitu, alikuwa anapenda sana kutell stories juu ya kitu yote ina happen. So for example, madhake akiosha vyombo, anaanza kusema venye madha ameosha vyombo pale, ameosha sahani, ameirinse, ameweka pale hivyo kwa dryer, nini nini, vitu kaa hizo. Pia fadhake tuseme ameenda kubuy paper, anasimama pale kwa window anasema, okay, buda ndo huyo ametoka, ameenda, ndo huyo amekutana na msee pale, wamepiga story 1 2 1 2, ndo huyo ameenda amefika kwa stand ya magazeti. Haya, ameanza kuchambua ma headline, anaangalia, anashindwa achukue gani, achukue gani. Amechukua hii finally, anarudi mtaani, tumpatie ka dakika 4 5 atakuwa amefika. So alikuwa anapenda kufanya vitu kaa hizo sana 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 sana, and somehow ikamwingia kwa damu, but ilikuwa tu kitu alikuwa anafanya kubangaiza, na over time as he grew akaachana nayo kiasi, akaenda chuo akapursue accounting. Akasomea accounting pale university, akamaliza, akatafuta works, akapata works ya accounting, akaenda hiyo job ya accounting aliifanya one month. One month akachoka nayo, akaachana na hiyo job ya accounting. Akasema hawezani. Lakini sports ilikuwa imeanza kumwingia kwa kichwa, so alikuwa anapenda sports, alikuwa anataka kufanya job ya sports. Akatafuta job, akapata job ya kuandika kwa mapepa. So alikuwa anaandika match reports. Unajua game ikiisha unaandika report ya hiyo match, unaweka. So alikuwa anawatch tu game kwa TV, anaandika hiyo report, anapatiana kwa gazeti. Anaenda kuona game saa ingine. Alikuwa msee ana support Hull hizo siku, Hull City. So alikuwa anaenda ana watch game zao, anaonaona, anaandika ma report. So somehow hiyo interest ikaanza kumdevelop. So kuandika match reports akakuwa mnoma, he became very good at it. Mse fulani akamwambia, lakini hizi match reports zako, imagine kama ungekuwa unazitell wenye unaziandika. Na alikuwa amedevelop interest na poetry sana, so match reports zake zilikuwa very poetic. Sasa akamwambia, hebu jaribu kusema hizi story kwa radio. Akatafuta job, hakuwa amesomea, lakini BBC walikuwa watafuta wasee wenye wanaweza fanya job kwa radio ya sports. Akasema aka apply, lakini sasa unajua jua ile sifa yenye alikuwa nayo juu ya kuandika ma match reports poa, wakamwambia kama try. Akaishia, akapata job hapo BBC, na alikuwa anafanya job Leeds. Akapiga kajob huko, akaandika andika hizo akaanza kusoma kwa radio mazena. Alikuwa anasoma ni kama alikuwa ana commentate ma game. Alikuwa ana sound poa sana, wakaona umse anakaweza. Na akakapiga aka become better and better, akithrow hizo ma poetry zake hapo hivyo ndani, na he became a popular guy. Akaanza kuget ma fans, as in, so walikuwa wanamsikiza juu he was doing it very well. In that process akameet mse fulani anaitwa John Champion, mwenye wamegrow naye through the years. John Champion pia ni commentator mwenye alikuwa anajulikana sana. So akafanya fanya, after that wakaanza kuwa recognize. BBC kasema, tokeni huko, kujeni mwanze kupiga mainstream, kujeni headquarters London. Wakaenda London. So msese alikuwa London, kufika huko akarealize, hii commentary iko na wasee kibao, hii commentary si rahisi, ase ni wengi, nita stand out aje? Akasema lazima akuwe mnoma on how he does it. So akajua the job yenye ako nayo ni to make himself very good at it. Niliwaambia alikuwa anapenda story ya poetry sana, which was good, lakini what else could he do? Akaanza kupiga research. So he became very good at researching. Na ukicheki video zake anasema yeye venye hu prepare for a game ni anajua kila kitu juu ya home team, kila kitu juu ya away team, kila kitu juu ya coaching staff, kila kitu juu ya maref, kila kitu juu ya hiyo city yenye yako. Mi kaa leo saa niko Nax hapa hivi. So kama mi na commentate game hapa hivi ya Furaha, najua kila kitu juu ya Nakuru, najua juu ya Flamingos, najua juu ya Lake Nakuru, najua juu ya Pipeline, najua juu ya kila kitu juu ya Nakuru yenye iko unrelated to the football, but just everything about the town. That Nakuru imekuwa city juzi nini 1 2 3. Same time najua kila kitu juu ya opposition.
Kama tuseme opposition ni wase wa Naivasha, najua Naivasha kuna Lake Naivasha, najua story ya rally na inayokaa huko, najua story ya Vasha, what happens in Vasha stays in Vasha, najua story ya Nax Vegas. Unajua, so you have all that information. Then kwa hiyo game unajua venye utatumia hizi ma information zenye unajua in relation to the game. So he became very good at that. And he grew. Na hiyo ndo niche alibuild, that yeye he was a storyteller during commentary. He was putting poetry in commentary. Na hiyo ndo ikakuwa niche yake. Na wase wakakuja kumrespect. The guy became so good that he is now regarded as the best commentator in the world. Na commentators ni kibao. Commentators ni wengi. Kuna commentators wa swa hapa hivi mtaani, kuna commentators wa kizungu, wa kifrance, wa kinini. But this guy, he is so good, anachukuliwanga kufanya all the big games. Kama ni World Cup final, ameenda. Kama ni Champions League final, ameenda. Kama ni nini, he's picked. Even magame za African Championship anapikiwa juu ya how good he is at commentary. That's how good this guy is. Eh? Eh? Na hiyo niche yenye alicreate on how he brings in poetry into the football ndo imekuwa niche yake na ndo imemjenga, and is now regarded as one of the best. I'm sure by now mnajua nabonga juu ya nani. Huyu msee anaitwa Peter Drury, na mimi nampatia salute yake because this guy is exceptional. He does it so well that utasikiza game kungoja kusikia kitu yenye atasema, because he does it so very well. Na hiyo ndo niche yenye amecreate yake. He is so good at it, eh? Na amezifanya mob sana. Wacha tujaribu kupitia kadhaa. Kuna ile yenye alipiganga ya Aguero.
Balotelli. Aguero! Staggering! Just staggering! He's won the league with 90 seconds of stoppage time to play!
He could have gone down there, Sergio Aguero. And arguably, he's been their most consistent player this season. He stays on his feet, and boy, does he get his rewards.
And the Barclays Premier League has produced here the ultimate in sporting drama. It just does not get better than this.
That was very well done. Kuna hiyo. Kuna ile pia ile ya Roma na Barcelona. Roma walitoka baka kawa na lose 3-0, wakakuja kwao, na ilikuwa mission impossible, lakini ase waka come through maze, wakachapa Barca maze, na yeye akatumia hiyo story ya ruins zenye ziko huko hivyo kwao, akazitumia kusema venye ndio walikuwa wamesha ruiniwa, lakini wame grow tena, wame develop tena na wamekuwa ma champions tena maze. I think one of the best commentaries zenye pia huyu msee amewahi fanya.
And they're 10! Roma have risen from their ruins! Manolas, the Greek god in Rome! The unthinkable unfolds before our eyes!
Incredible scenes! And they've deserved it, Roma!
But for him, yeye mwenyewe kivyake anasemanga the best he's ever done ni ile ya South Africa World Cup 2010, venye South Africa walifunganga, I think ilikuwa Mexico, Shabalala alifunga. Anasema that was his best commentary because of hiyo moment, hiyo glorious occasion. Na pia ilikuwa kali juu alisema a goal for South Africa, a goal for Africa. Aliidu poa sana, ndio hiyo hapo, hebu isikizeni.
Marquez. Not for Letsholonyane. Taylor. What's he say? It's a really good ball. It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Goal for South Africa! Goal for all Africa! Jabulile! Rejoice! Bafana Bafana have put the first cork on their day of days! Sip Shabalala!
So yeah, Peter Drury amecreate niche yake. He is different from everyone else.
In the way he does his commentary. Everyone else commentates, but he does it a bit differently. Na hiyo difference ni hiyo niche yake. That thing he does differently is his niche. Na hiyo ndo kitu imefanya ame stand out as a commentator. He is so good at what he does. Eh? Na kila mtu amemkubali. Ukienda Twitter, everyone puts out tweets wakitumia quotes zake. And that just tells you how good this guy is, man. But ni juu ya kucreate niche. Na pia venye amesema preparation, hard work. Anasema kuprepare for a game ni kama kwenda job 8 to 5. Eh? Una prepare, unakuwa ready. Na una prepare even outside the football. What else can you have yenye inaweza kusaidia kwa commentary? Eh? Creating your niche. Eh? Advice yangu leo ni create your niche. Eh? Venye Peter Drury amefanya, so that you stand out, so that you are the best at what you do, so that hakuna mtu anaweza kugusa, we ni ule mbaya, we ndo kusema maze. And that way you become the best at what you do. Eh? Create your niche, because that is what will differentiate you from everyone else. Ama vipi? Man, Peter Drury, salute to you. You do it so well. We respect you and we love you and we appreciate the work that you do as a commentator. We are your fans. So keep doing what you do, maze. So pia wewe fanya yako maze. Tunataka kutell story yako hapa hivi, Positivity Stories. Ama vipi? Please subscribe, tuzidi kutell hizi ma story maze. Tuambie unataka kusikia story gani next na tutazidi kuzidi. Ama vipi? God our bless, eh? Tuna sign out, tuonane on the next one maze. Mkuwe na siku poa, mzidi, eh? Positivity always. Peace out.